Mahakama ya Upeo imesalia na siku 10 kuamua hatma ya matokeo ya marudio ya uchaguzi wa urais ulioandaliwa tarehe 26 mwezi uliopita.
Tuko na form 34B and
Tume ya uchaguzi nchini IEBC kwa mujibu wa sheria imewasilisha fomu zote zilizotumiwa kunakili matokeo katika zoezi la mwezi jana lililosusiwa na muungano wa NASA na kinara wake Raila Odinga. Fomu hizo ziliwasilishwa kwa kitengo cha usajili cha mahakama ya upeo na mawakili wa IEBC Salome Oyugi, Moses Kipkogei na Wambua Kilonzo na kupekuliwa na maafisa wa mahakama wakiongozwa na naibu msajili Daniel Olekeiwa. Miongoni mwa fomu zilizowasilishwa ni fomu 34A zilizotumika kunakili matokeo katika vituo zaidi ya 37,000 ambapo uchaguzi ulifanyika, fomu 34B kutoka maeneo bunge 265 kulikoandaliwa uchaguzi na fomu 34C moja iliyotumika kumtangaza Rais Uhuru Kenyatta mshindi kwa kura milioni 7.4. Mojawapo wa sababu kuu zilizopelekea kubatilishwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwezi Agosti ni fomu 34A na 34B zilizokuwa na dosari. IEBC ikifanya hima kutoyarejelea makosa hayo, haswa baada ya Jaji Mkuu David Maraga kusisitiza kuwa mahakama ya upeo haitachelea kuyatupilia mbali tena matokeo ya urais iwapo fomu za kunakili matokeo zitakuwa na dosari. IEBC, Rais Kenyatta na wagombea wengine 6 wanatarajiwa kuwasilisha stakabadhi zao mahakamani kufikia siku ya Jumapili kujibu mashtaka yaliyowasilishwa dhidi yao na Mwau, Khalifa na Mue. Mahakama ya upeo ikitarajiwa kuandaa kikao cha pamoja cha pande husika siku ya Jumanne kushauriana kuhusu taratibu za kusikizwa kwa kesi zilizowasilishwa na masuala yatakayopewa kipaumbele. Jaji Maraga na kikosi chake wana hadi tarehe 20 kuamua hatma ya uchaguzi wa mwezi jana. Iwapo kesi za Khalifa, Mue na Mwau zitatupiliwa mbali, Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto wataapishwa tarehe 28 mwezi huu kuhudumu kwa muhula wa pili. Na iwapo mahakama kwa mara ya pili itafutilia mbali uchaguzi wa Kenyatta na Ruto, wapiga kura watarejea kwenye debe kwa mara ya tatu mwezi Januari. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.